Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu katika darasa na kuhusiani kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika darasa nambari 12 inayozungumzia vigawanyo vya at-tauhid. Darasa hii itazungumzia tauhidu ar-rabb au maarufu ni tauhidur rububiyya. Kadhalika itazungumzia namba 2 tauhidu al-ilah ambayo ni maarufu kuwa ni tauhidul uluhiyya, na itazungumzia tauhidu sifati llahi wa asmaihi ambayo ni tauhidu as-sifati, tauhidu llahi bi asmaihi au fi asmaihi wa sifatihi. Tukianza na tauhidu ar-rububiyya inazungumzia nini hasa? Hapa manake neno at-tauhidu tumekwisha kuona katika darasa nyingi zilizopita lina maana ya upekee, na kwa mujibu wa imani ya dini upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo kadha wa kadha. Tuseme katika lugha hii ya jumla, upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika mambo ya kadha wa kadha, ambayo hiyo kadha wa kadha ndio tunaizungumza katika darasa yetu ya leo. Hii tauhidu ar-rububiyya inazungumzia hasa upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake. Ukisoma katika Qur'ani kwa mfano, utakuta Allah anasisitiza sana juu ya upekee wake katika kutenda tendo la kuumba. Anajisifu kwamba yeye ni khalaqa samawati wal ardh bil haqq, ameumba mbingu na ardhi. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, yeye ndiye ambaye ametenda tendo la kumuumba mwanadamu. Allamahu al-bayan, yeye ndiye aliyetenda tendo la kumfundisha mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajinasibisha na tendo la al-ihya wal-imata, kuhuisha na kufisha, yani yeye peke yake ndiye mwenye kutoa uhai, yani mwenye kupea uhai. Maana mwenye kutoa uhai inaweza kuleta maana nyingine Kiswahili, yani mwenye kunyang'anya watu uhai, bali mwenye kutoa uhai yani mwenye kupeana uhai. Na kinyume chake yeye ndiye mwenye kutoa uhai wa viumbe walio hai wakawa ni wafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja katika Qur'ani na anasisitiza kwamba yeye ndiye mwenye kutenda tendo la arrazqi, lenye tendo la kuwaruzuku viumbe. Allahu Jalla wa Ala anasisitiza katika Qur'ani kwamba yeye ndiye mwenye kutenda tendo la kuwanyenyua wale wote walionyenyuliwa, iwe ni kiilmu au kwa cheo au kwa mali au kwa zozote katika sifa na vipawa. Na yeye ni mwenye kadhalika, anataja yeye ndiye mwenye kuwanyang'anya watu hivyo vitu ambavyo kwavyo amewanyanyua akawatweza. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kupeana ufalme na ndiye mwenye kutoa na kunyang'anya na kupokonya ufalme kwa ufalme na kwa maraisi wale wote ambao huwa wanakuwa ni watawala. Yeye ndiye ambaye amewapa hata wasiokuwa Waislamu, na yeye ndiye ambaye huwanyang'anya hata hao wasiokuwa Waislamu. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk. Ala kuli hali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye matendo ya pekee, mpaka akasema kwamba hii sifa ya upekee wake katika matendo yake ni katika sifa ambazo zina justify na zinathibitisha kustahiki kwake kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa utaona sasa connection na maingiliano na mafungamano ya tauhidi ya ibada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tauhidi ya matendo yake. Kwa mfano, yeye anasema kwamba wengine hawafai kuabudiwa, anafaa yeye kuabudiwa kwa sababu anaumba, na wengine hawafai kuabudiwa kwa sababu hawatendi tendo la kuumba. Akasema Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, hivi ambaye anaumba ni kama yule asiyeumba? Akasema ya ayuha nasu, enyi wanadamu, duriba mathalun fastami'u lahu, umepigwa mfano basi usikilizeni. Innal ladhina tad'una min dunillahi, hakika wale ambao mnawaabudu na kuwaomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kutenda hili tendo la kuumba hata kuumba nzi. Akasema wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Wanawachuoni wanasema hapa, huyu anayeabudu kisichoumba amekuwa akili yake ni dhaifu, na hicho kinachoabudiwa ni dhaifu kwa sababu hakina uwezo wa kuumba. Kwa hivyo tauhidu hii inayoelezea upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake ni ili juu ya hii itikadi ya tauhidu ar-rububiyya ijengeke itikadi ya upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika jambo la kuabudiwa. Yani huyu mwenye kutenda haya matendo makubwa, kwa nini asiabudiwe yeye badala ya mwingine? Aabudiwe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasiabudiwe wengine, kwa sababu hawawezi kutenda matendo kama hayo. Kwa hivyo tauhidi hii ndiyo msingi wa tauhidi nyingine ambazo tutazitaja, na ni makosa kusema kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwatuma manabii kuja kulingania tauhidu al-uluhiyya na hawakulingania tauhidu rububiyya. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelingania sana, na mitume analingania kwa Qur'ani, mtume analingania kwa Qur'ani, na manabii wengine walilingania kwa Qur'ani, kwa maana kwamba ile message iliyoko katika Qur'ani ndiyo ilikuwa message ambayo wao wamepewa katika vitabu vao. Anasema dalili ya tauhidi hii ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Katika hizo dalili ni hii aya inasema sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbu, ni Bwana wa alalamina, wa ulimwengu mzima. Limebakia swali moja, kwa nini tauhidi hii inasibishwe na jina la Ar-Rabbu ambalo lina maana ya mlezi? Ar-Rabbu ni mlezi, na mlezi ni yule ambaye yajlibu almasalih lilmarbub wa yadfa anhum ad-darar, yule mwenye kuleta maslahi kwa wale ambao anawalea na anawaepusha wao kutokana na madhara. Na matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nashindwa kufunga kwa sababu swala hili ni pana kitaaluma, nashindwa kufunga nikasema kwamba matendo yote ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni maslahi kwa viumbe, kwa maana kwamba yanawaletea maslahi viumbe na yanawaepusha madhara. Lakini niseme kwamba matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au baadhi ya matendo ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala yana sifa hiyo kuwa ni salahun lilabdi, ni maslahi kwa ajili ya mja, kwa maana yanawaletea maslahi waja na kuwaepusha madhara. Ndio maana matendo hayo yakaitwa ni matendo yakanasibishwa na sifa ya Ar-Rabbu, na tauhidi hii kanasibishwa na sifa ya Ar-Rabbu, tauhidur rububiyya. Kwa mfano si tendo lake la kuumba, amemuumba mwanadamu, hiyo ni maslahi kwa yule aliyeumbwa, amemuumba mwanadamu na wameumbwa wengine, na vyote vilivyoumbwa ni maslahi kwa hawa viumbe. Yani kila kilichoumbwa ni maslahi kwa kiumbe kingine, uwepo wake ni maslahi kwa kiumbe kingine kwa namna moja ama namna nyingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusiana na hii sifa ya ulezi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akasema anta rabbus samawati wal ardi, muttafaqun alayhi. Alimsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamwambia, wewe ni rabbu samawati wal ardi, ndiye mwenye kutenda tendo la kulea mbingu na ardhi.
Kwa mfano mimi nakumbuka katika aya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, hakika Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye ambaye anatenda tendo la kuzishikilia mbingu hapo zilipo, hazidondoki wala haziyumbi, wala system yake na mfumo wake hauharibiki kwa mabilioni ya umri wa ulimwengu ama kwa mamilioni ya umri wa ulimwengu. Ni sistimu hii imeendelea kubakia kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla waala anashikilia sistimu hiyo, anashikilia hivyo viumbe vyote vinavyoelea katika anga kwa nguvu yake ambayo kwa upana wa maelezo yeye ndiye ambaye anajua zaidi, lakini kwa lugha ya jumla anatoa taarifa kwamba yeye ndiye ambaye inna Allaha yumsiku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushikilia mbingu na ardhi, antazula, zisije zikaondoka. Akasema wala inzalata, kwa hakika hivi viwili vingeliondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, lau kama mbingu na ardhi vingeshikiliwa na mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hili tendo la kuushikilia ulimwengu ni tendo linalotendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akasema lau kama tendo hilo angeliachiwa mwingine alitende, ashikilie mbingu na ardhi, wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, angelishikilia yeyote yule awaye baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kingeliharibika. Kwa hivyo utaona tauhidi hii ni tauhidi kubwa sana ambayo itabeba sasa kustahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa kwa sababu ya hizi sifa alizonazo za kutenda matendo makubwa ambayo tunayaona katika mlango wa tauhidu ar-rububiyya. Nimalizie darasa kwa kukumbusha kwamba wanawachuoni tauhidi hii wameita kwa jina lingine, wakaita tauhidullahi biaf'alihi. Inazungumzia upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika matendo yake, na tauhidi zinazofuata utakuta ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla sio katika matendo ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla, katika vipengele vingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atukutanishe katika hiyo unwani ambapo tutazungumzia tauhidu al-uluhiyya, upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika masala ya ibada. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.